Ndugu zangu Waislamu, ilmu tanjim, elimu ya nyota, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akiifasiri elimu hii, qal at-tanjim huwa alistidlalu bil ahwali alfalakiyya ala alhawadith alardhiyya. Elimu ya nyota ni kutolea dalili kwa hali za kinyota kwa mambo matukio yanayotokea duniani. Alistidlalu bil ahwali alfalakiyya ala alhawadith alardhiyya. Hiyo ndio elimu ya nyota iliyokatazwa. Matukio yanayotokea duniani, mtu akiitakidi kwamba matukio hayo sababu ni nyota fulani, huyu amekwenda kinyume na amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akisema kwamba mvua inaletwa na nyota fulani, huyu tayari amemkadhibisha Allah azza wa jalla, bali amekufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mvua. Faman i'taqada fi hadhihi an-nujum ghayra ath-thalath faqad akhta'a wa kadhaba ala Allah. Zimekuja hadithi nyingi za Mtume sallam kukataza elimu ya nyota. Fa fi sahihi Abi Daud عن ابن عباس رضي الله عنهما قال صلى الله عليه وآله وسلم: من اقتبس في النجوم شعبة، من اقتبس في النجوم شعبة فقد اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد. Mwenye kujifundisha katika elimu ya nyota sehemu moja tu katika elimu hiyo, tayari amejifundisha sehemu ya uchawi. Man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iktabasa shu'batan minas sihr zada ma zad. Kila anapozidi kujifundisha elimu ya nyota ndivyo anavyozidi kujifundisha uchawi. Man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iktabasa shu'batan minas sihr zada ma zad. Idhan ndugu zangu Waislamu, elimu ya nyota imekatazwa na Uislamu, elimu ya falak imekatazwa na Uislamu, utabiri katika mambo ya dini umekatazwa na Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi, kuna baadhi ya watu hawaowi mpaka waangalie nyota. Kuna baadhi ya Waislamu hawasafiri mpaka waangalie nyota. Kuna baadhi ya Waislamu hawafungi Ramadhani na hawafungui Shawwal mpaka waangalie nyota kadhaa. Hadha yadullu ala ghurbati tauhid, ugeni wa tauhidi kwa baadhi ya Uislamu. Wallahu almusta'an.